Washiriki, nimependa sana zima ya kongamano letu. CHAMATA hapa amesema katibu, miradi ipo, fursa zipo, lakini namna gani vijana wataziendea? Ndo pale tunapozungumza ushiriki na ushirikishwaji na upatikanaji wa taarifa sahihi kwa vijana. Tuna changamoto kubwa ya taarifa ya upatikanaji taarifa sahihi kwa vijana, na ndio maana tuna baraza la vijana, tuna jumuiya za vijana na mambo mbalimbali yote kuleta kuwafahamisha vijana nini wanatakiwa wafahamu. Leo wilaya ya Kusini tumezungukwa na fursa, tumezungukwa na miradi ya kimaendeleo, lakini je, tunaifahamu? Lakini la pili, tukesha kuifahamu, tunaitumia vipi fursa hizo? Lakini la tatu, waandishi wa habari watakuwa wanaripoti, tunailinda vipi miradi ambayo inatekelezwa? Inawezekana miradi ipo, lakini kwa namna gani, kwa kiwango gani tunaitekeleza miradi hiyo? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Mwinyi, wote hawa wawili marais wao wanataka kuona dhamira yao kubwa kuona wanainua uchumi wa Tanzania. Na ukiangalia vijana ndio walioshikilia nguvu ya uchumi.
Cha kwanza, maana ya CHAMATA ni chama cha mama Tanzania. Ni jumuiya au kikundi cha Watanzania wazalendo ambao kwa kutambua ya kwamba wana umuhimu wa kujitolea kwa ajili ya nchi yao waliweza kuanzisha jumuiya hii, na malengo ya kuanzishwa ilikuwa mambo mawili makuu. La kwanza, tulitambua kwamba kuna changamoto ya taarifa ya yale ambayo serikali yetu inayafanya, kwa maana maendeleo au yale mazuri ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya au Serikali ya Jamhuri ya Muungano inafanya, na kukosekana kwa taarifa nini serikali inafanya, wananchi wengi wakiwemo vijana wamekuwa wanapotoshwa kwamba serikali zao hakuna inachofanya na wala hakuna maendeleo yoyote. Kwa hiyo upotoshaji huu umekuwa ukisambaa sana, na matokeo yake tumekuwa na makundi ya watu wa rika zote ambao wanaamini serikali hizi mbili hakuna ambacho wanafanya. Na sababu kubwa tuliyotambua ni kwa sababu wananchi wengi hawana taarifa sahihi nini serikali yao imefanya. Tunasimama kwenye hiyo gap ya kuhakikisha vijana na makundi mengine wawe na taarifa serikali yao ya wilaya, ya halmashauri, ya mkoa imefanya nini. CHAMATA hoye! Kwa hilo ni lengo mojawapo kubwa ambalo CHAMATA tunafanya, na kule bara tunaifanya kazi hii mikoa yote, wilaya zote, wanajumuiya ya CHAMATA wapo, wanajitoa wenyewe kwa ajili ya kuhakikisha wanaifanya kazi hii. Na sisi CHAMATA kuhakikisha kwamba tunaipata hii miradi au taarifa hizi, tunafanya kazi kwa karibu na Chama cha Mapinduzi, lakini na serikali. CHAMATA oye! Kwa sababu uweze kupata taarifa hizi ni lazima tuwe karibu na taasisi hizi mbili, kwa maana Chama cha Mapinduzi ambao wana ilani lakini wana taarifa ya utekelezaji wa ilani, lakini pia na serikali. Lakini tunajua kuna changamoto ya upataji wa zile taarifa.
Kwa lugha nyepesi ambayo wananchi wanaweza kuelewa na wao wakawa na uwezo wa kuelezea kwenye nyumba zao, mitaa yao au kwenye vijiwe vyao serikali yao imefanya nini.
Kongamano nimeelimika sana na nimejifunza mambo mengi. Kwanza, vijana tunapaswa kujiajiri wenyewe bila kutegemea serikali, na tunaamini kwamba vijana tunaweza, na tutaendelea kujifunza zaidi kupitia hili kongamano. Mimi binafsi nimeamua kujiajiri pia mwenyewe kwa kupitia sekta ya ushoni na shona, na nashukuru kwa hilo.
Kongamano letu la leo limenifurahisha kujiajiri mwenyewe. Kwa mfano kama mimi dereva bodaboda, nitafute kiasi cha kujiwekeza, yani ukipata pesa niwekeze kidogo ili nifungue account, yani nifungue mtaji wangu uendelee juu zaidi.